Kwa majina naitwa Mchopa Anzawe Mgaya, natokea Ruvuma. Shughuli yangu ya kazi ni mfanya biashara mdogo mdogo. Ushindi wangu niliopata juu ya SportPesa ni zaidi ya milioni 18. Kidogo nimeanza muda mrefu zaidi ya miaka 4. Ndio nishawahi kushinda zaidi ya milioni 22, nikaja nikashinda zaidi ya milioni 17, nikaja nikashinda hii ya juzi zaidi ya milioni 18 kwenye jackpot ya mechi 13. Niliona kwenye ITV nikashawishika namna ya kudownload, nikaanza kucheza. Hii najua tu nitaongezea kwenye biashara yangu ili kuimarisha iendelee mbele. Mkeka yangu niliweka mikeka 7 ndio ukawini mechi 12 mkeka mmoja. Natumia muda mrefu kidogo kwa sababu lazima nizikague, nizione, nijue kabisa kuwa huyu na huyu nimpe nani au ashinde nani. Kwa hiyo naweza nikatumia siku 3 au siku 4 nakuja nalipia. Kwenye kuchambua natumia score. Live score ndio ninayoitumia na ndio ninayopenda kuitumia. Kuwa najua kabisa kuwa huyu alishinda akiwa nyumbani anafanyeje, akiwa ugenini anafanyeje, ndio nakwenda kwa mtindo huu. Kwa kweli nilikuwa peke yangu. Mechi ya mwisho najua ilikuwa ni ya Man U na nani wale Aston Villa. Niliangalia tu kipindi kimoja kidogo, nilitetemeka kidogo kwa sababu nilikuta Man U ameshapigwa magoli mawili kipindi cha kwanza. Pale nilikata tamaa kabisa, nilienda kulala. Kwa hiyo nilipokuja kushtuka kuja kuamka nikashangaa Man U ameongoza magoli 3 na message ndio ikaingia kidogo, kwa kweli nilifurahi sana. SportPesa ninaipenda kutoka moyoni kwa sababu hata familia yangu anajua kwa mimi mchezo wangu ambao naupenda mimi ni huu. Na muda mwingine huyu inafikia hatua ananiuliza, baba leo hujabeti? Na sijawahi kucheza mchezo mwingine zaidi ya SportPesa. Kote huwa anacheza. Kwenye jackpot kubwa anacheza na kwenye jackpot ya mechi 17 anacheza, mechi 13 nacheza. Lakini matarajio yangu sio kupata mechi 12. Matarajio yangu mimi ni kupata mechi zote. Ndio hesabu zangu mimi. Nawaambia wajifunze. Kama mtu anashindwa kudownload anaweza akanifuata hata mimi mwenyewe pale pale wilaya Mbinga, tukafundishana, tunafanya hivi, tunafanya hivi, ni mchezo halali, mwenzenu nimeweza kupata ushindi kama huu.